Zenu, assalamu alaikum wapenzi watazamaji wetu wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea katika kurasa zetu za Instagram, nikiwasomea habari za kimataifa. Ni mimi si mwingine ila ni Sharifa aka Shaba, ukipenda unaweza ukaniita Bullet kutoka PBA Pirios Pemba. Habari za kimataifa nchini Marekani. Sheria mpya imepitishwa nchini Marekani. Kwa wale watoto wanaozaliwa nchini Marekani sasa hivi imestopishwa kufailia wazazi wao. Wazazi hao watatakiwa watoke nje ya Amerika warudi kwenye nationality yao, na watoto hao watakwenda kwenye balozi ama embassy kwenda kuwafailia wazazi wao. Sio kama vile mwanzo unamfailia mama yako baba yako ukiwa ndani ya nchi ya Marekani. Naomba kwanza kabla sijaendelea na habari hii nipige Mercedes Benz. Siwezi kuongea habari za kimataifa alafu nikiwa nanukia mpera mpera Mercedes Benz. Naomba nishtue na kahawa kidogo. Nchini Marekani deportation inaendelea chini kwa chini. Watanzania ambao mnaoishi New York City, deportation kubwa inafanywa kila day after day kwenye ma restaurant pamoja na maduka ya nguo pamoja na maduka ya daily. Wanavamia sasa hivi. Hakuna taarifa ambayo inasambaa kuhusu deportation hizi, zinafanywa kimya kimya. Jana deportation ilipigwa katika restaurant moja Manhattan, na nyingine zilikuwa mbili kwa pamoja, kwa sababu walikamatwa wafanyakazi 21 na kudipotiwa nchini kwao. Watanzania mnaoishi katika jiji la New York City, kutokana na Mamdani kusema kwamba hatataka ICE wamwagwe kila pahali kuleta taharuki. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika, ambao mnafanya kazi kwenye ma restaurant, mnaofanya kazi kwenye maduka ya nguo, mnaofanya kazi kwenye maduka na biashara mbalimbali, mnapotoka kwenda kazini kwenye kazi zenu, hamutakamatwa barabarani wala kwenye mabasi kama hapo awali walivyotangaza mwanzo. Sasa hivi deportation ambayo inafanyika ni ya kimya kimya ili kuepusha taharuki na maandamano na msongomano. Narudia, Watanzania mnaoishi katika jiji la New York City, deportation ipo kubwa kweli kweli. Tena wanavamia kwenye marestaurant, kwenye sehemu za kazi kimya kimya bila taarifa, ili kutuondoa taharuki na msongo wa mawazo pamoja na yale mambo wanaopenda kufanya maandamano ya kipuuzi. Mambo yanayoendelea South Africa. Wanasema ukinyolewa tia maji nywele zako. Marekani deportation ipo na inafanywa chini kwa chini bila watu kujua, inafanywa surprise. Mnavamiwa tu kwenye masupermarket na kwenye marestaurant. Ambayo hayo habari kumrazi. Hiyo ndo habari iliyonifika katika meza yangu jana. Watu 21 walivamiwa kwenye restaurant huko Manhattan na kuripotiwa nchini kwao. Na kwa wale ambao wanazaliwa nchini Marekani, wazazi wao wakiwa sio raia wa nchi ya Marekani, watatakiwa watoke Marekani na kurudi katika nchi zao. Na watoto wale wakifika miaka 21 watakwenda kufailia wazazi wao kwenye embassy za nchi ambazo wametoka, na maanisha nationality. Naomba nipige kahawa kidogo. Kwa habari za kutisha, za kustaajabisha, sanaa, burudani pamoja na michezo, tuko hapa 24 hours. Kwa jina naitwa Sharifa aka Shaba, ukipenda unaweza ukaniita Brigadier Submarine kutoka PBA Pirios Pemba. Asanteni, msikose kutufuatilia. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa wewe burudani, kwa ajili ya kukuondoa stress, kwa ajili ya kukukumbusha kwamba kuna Mungu vile vile.